Rasulillah, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nafsi zimegaika katika sehemu kuu tatu. Sasa jiangalie wewe mwenyewe nafsi yako iko katika kundi gani? Nafsi ya kwanza ni an-nafsi lawama. Mwenyezi Mungu aliisifu nafsi hii aliposema, la uqsimu biyaumil qiyamah wala uqsimu bin nafsi lawama, la uqsimu biyaumil qiyamah. Ameanza kutoa tangazo na jambo zito, jambo zito. Yauma tara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahu shadid, siku ambayo hiyo nzito utawaona watu wamelewa lakini hawajalewa, lakini kutokana na uzito wa siku hiyo. Yauma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu dhatin hamlaha wa tara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahu shadid, siku ambayo kitu kilichokuwemo tumboni siku hiyo kitatoka. Hata kama mtu alikuwa ananyonyesha mtoto wake atamtupilia mbalini kutokana na fadhaa ya siku hiyo. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Sasa vipi mwanadamu wewe unajiachia na unajua kwamba kaburini utaingizwa wewe peke yako? Vipi wewe waitii nafsi yako? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tunaiomba serikali, kama hawajui ambayo yanayofanyika usiku, usiku yanafanyika maasi, hakuna day out ya usiku, bali ni maasi ya usiku. Sisi tunatumia nafasi hii kwa ajili ya kuikanya jamii, kuikanya umma, lakini kama watakataa, dhima atakwenda kubeba wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama Allahu ghafilan amma ya'malu dhalimin. Mungu anasema msije mkafikiria kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika kwa wale ambao wanaofanya wanadamu. Na tukinyamaza kimya, Al-Imam Al-Adi Ibn Umar anasema inna Allaha la yu'adhibu al-khassa bil-amma, Mwenyezi Mungu hawezi akawaadhibu watu wengi. La yu'adhibu al-amma bil khassa, Allah hawezi akawaadhibu watu wengi kwa madhambi ya watu wadogo. Allah hawezi akawadhibu watu wengi kwa madhambi ya watu wadogo. Lakini Allah anasema, Mtume anasema, hata yarau munkara, mpaka watakapoona hawa watu wachache wanafanya maasi, wa hum yaqdiruna ala an yunkiru, na wao wakawa na uwezo wa kuwaonya, walam yunkiru, wala wasiwaonye. Fa idha fa'alu zalika, watakapofanya jambo hilo la kuwaachia wakawa wanafanya maovu, Allah anasema adhabahu Allahu al-amma wal khassa, Mwenyezi Mungu atawaangamiza wale ambao waliokuwa wamefanya na wale ambao walikuwa hawajafanya. Allah wote atafanya nini? Atawaangamiza. Wenzetu nchi mbalimbali wameangamizwa kwa kukithiri kufanya nini? Maasi. Sasa na sisi ni lazima tuzinduke. Majambo ambayo yanayokuja kufanywa huku ni majambo sio mazuri, hayapo katika maadili ya Kizanzibari. Kila siku tunakaa tunalalamika, maadili yanapotea, maadili yanapotea, hayapo katika maadili ya Kiislamu. Allah anaondoa baraka, na Mungu anachosema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah hataweza kuwabadilisha watu mpaka Allah abadilishe yale ambao walikuwa katika nini, nafsi zao. Ahbabi Rasulillah, na kuhusieni tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala.
Huko ndio mwisho wa maisha yetu. Ishi utakapoishi, lakini ujue kama tutarudi mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi Rasulillah, nafsi ya kwanza ni an-nafsi lawama, ni nafsi ambayo yenye kujilaumu. Nafsi hii ikifanya maasi inakaa kitako chini, inamuomba Allah msamaha, ya Rabbi, nimefanya kosa fulani na kuomba unisamehe, na kuomba unisamehe. Na nafsi hii yenyewe ikifanya makosa inarudi mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia vile vile nafsi hii ikimkosea mtu na yule mtu akimwambia umenikosea, nafsi ile inarudi inamtaka msamaha na inakubali kupokea nini? Msamaha. An-nafsi lawama ni nafsi ambayo yenye kujilaumu, lakini baadaye inajilaumu yeye yenyewe nafsi, kwa nini umefanya jambo fulani? Lakini leo watu wanakuja ma day out, wanafanya maasi, wakimaliza day out moja wanapanga day out nyingine. Nafsi zao hazijilaumu, hazijilaumu kama hawasali, kama hawasomi Qur'ani, hazijilaumu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina kafaru wakadhabu biayatina sawfa nuslihi nara jahannam, na hakika wale ambao waliokuwa wamekufuru na wakazikadhibisha aya zetu tutawatia katika moto wa jahannam. Mungu anasema kullama nadijat juluduhum badalnaha juludan ghairaha liyadhuku al'adhab, katika moto huo kila wakati ambapo ngozi zao zitakapokuwa zinaungua, Allah anasema tunawabadilishia ngozi nyingine, liyadhuku al'adhab, ili wapate kuonja adhabu. Na Allah anasema haya yote hawayakuyapata jazaan bima kanu yaksibun, haya ni malipo kutokana na yale ambao waliokuwa wameyafanya. Umma wa Kiislamu unakwenda pabaya. Tumepata taarifa maeneo ya Uroa kuna hoteli moja kubwa, watu wanacheza uchi. Zanzibar, hiyo ndiyo Zanzibar. Twendeni tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini kwa kweli hali ni mbaya. Inatakikana juhudi itumike kwa ajili ya kuondoa maovu. An-nafsi lawama, nafsi ambayo yenye kujilaumu. Lakini nafsi ya pili, an-nafsi al-amaratu bisui, nafsi ambayo yenye kuamrisha maovu. Kuna hiyo nafsi kazi yake ni kuamrisha maovu tu, haiamrishi kheri. Na unamkuta mwanadamu nafsi hiyo ikimwambia fanya kitu fulani, na yeye anafanya, anashindwa hata kuikontrol nafsi yake. Kwa kweli mtu ambaye mwenye kuifuata nafsi yake atakuwa ni mwenye kuingia katika matatizo. Kwa sababu gani? Nafsi maisha yote haimwamrishi mtu, nafsi maisha yote haimwamrishi mtu afanye mema, haimwamrishi mtu. Nafsi na sheitani ni mtu na rafiki yake, tena vipenzi. Hawa wanasaidiana pamoja. Sheitani yeye anatoa mwongozo kuiambia nafsi, nafsi hebu mwambie kitu fulani, na nafsi nayo inapokea, inaanza kuonesha reaction. Nafsi na wewe inakwambia hebu fanya kitu fulani, na wewe unafanya. Na ndio leo vijana wengi sana wanapotea kwa sababu ya nafsi, wanaangamia kwa sababu ya nafsi. Vijana wadogo wanalewa, vijana wadogo wamekuwa ni wazinifu. Leo hatufati miongozo ambayo anataka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anajiona amekuja yeye duniani aishi anavyotaka yeye mwenyewe. Leo miongozo yetu tunawafuata wazungu, na Mungu alishasema ndani ya Qur'ani, walan tardha anka alyahudi wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Nyinyi Waislamu nakwambieni, jueni, msikie kwa makini, mutumie akili zenu. Hawatarizika Mayahudi wala Manasara mpaka nyinyi Waislamu mfuate mila zao. Na kweli Mayahudi wanapenda nyimbo, na sisi leo hatupendi nyimbo.
Tunapenda nyinyi. Mayahudi wanapenda kuvaa vibukta, na sisi leo hatuvae vibukta, tunavaa. Jambo la kusikitisha, unamkuta Muislamu anaendesha kliki au sijui bodaboda, ikisha baadaye utamkuta kavaa kijipensi, mapaja yote yako. Mwanamume mzima anaonyesha mapaja. Kwa nini anakuwa hana mapaja hapa? Ujinga ndio tuliokuwa nao. Na wewe mzazi wako, mzazi ukimuona mtoto anakuvalia kibukta, mwambie mimi kuvaliwa na kibukta mimi sitaki. Unajua maana, unajua bukta inavaliwa katika mazingira gani? Bukta inavaliwa mazingira wakati mtu yuko ndani anataka kupumzika, ndo anavaa kibukta, kwa sababu mwili upate kupeleka nini? Respiration, mwili upate kupumua. Sasa leo mazingira ya ndani ndio yanaletwa nje. Ukiuliza wanasema oh, role model ndo mambo ya mjini haya. Nafsi inakwambia jamani, kuna mwenzetu hapa kaolewa mtaani, kwa mujibu wa sheria za dini kuweka rusha roho haifai. Nafsi inasema rusha roho tutaweka. Kwani si siku moja tu, kuna tatizo gani? Siku moja tu, kuna tatizo gani? Ya salam, ya salam. Na kweli mtu anatajiwa, Allah hataki rusha roho, anasema tutaeka, tutaeka. Mwanangu kaolewa leo, nisiweke rusha roho. Mtoto huyu anakwenda kuolewa, akishafika kwenye ndoa mashaka matupu, kizazi hakipatikani, riski hazipatikani, kwa sababu watu wametanguliza nini? Matamanio ya nafsi zao. Na tukiwa tunaona tunafanyikiwa, lakini tunafanya ndugu zangu, tunapotea. Sasa hiyo nafsi, an-nafsi al-ammaratu bisui, nafsi ambayo yenye kuamrisha maovu. Ahbabi Rasulillah, nafsi ya tatu ni an-nafsi al-mutmainna, ni nafsi ambayo ilikuwa imefanya nini? Imetulia. Nafsi al-mutmainna, nafsi ambayo ilikuwa imetulia. Allah akaisifu ndani ya Qur'an akasema, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mungu anaisifu anamwambia, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambayo ulikuwa umetulia, nafsi ambayo ulikuwa hutetereki katika sheria zangu mimi. Ukiambiwa kitu, innama kana qaula almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Nafsi ambayo iliyokuwa imetulia, almutmainna, jambo lolote la Mungu inakuwa inafanyia kazi kwa asilimia zote, na jambo lote la sheitani ambalo kwa Mungu amelikataza, nafsi hii inakuwa inakatazika nalo, haitaki kufanya. Ukiona nafsi hii ujue hii nafsi ni mutmainna. Allah ndugu zangu atujalie na sisi kuwa nafsi ni mutmainna. Allah kaamrisha wanawake wajifunike manguo. Mungu anasema, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ewe nabii, waambie wake zako na watoto zako na wanawake wote wa Kiislamu wajifunike maguo gubi gubi. Dhalika adna ay yurafna fala yu'dhain, jambo hilo ni bora kwao wao Kutawapelekea kujulikana kwamba hawa ni Waislamu na wala hawataudhiwa. Lakini leo mtu anakwambia bwana wewe, mimi mambo ya kuvaa mashungi siyawezi, wacha mimi nivae na vijora vyangu vya China. Fahamu kwamba hii nafsi siyo nafsi mutmainna, hii ni nafsi al-amarati bisu. Nafsi hii inaamrisha nini? Maovu. Lakini nafsi iliyokuwa almutmainna, jambo lolote la Mungu, ya salam, huna pa kuifanya, na kitendo chako wewe kuitikia mambo yote ya Mungu ndiyo sababu ya kufanyikiwa duniani kwa nani? Kwa mwanadamu. Kwani Allah anasema faman tabaa hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, atakayefuata mwongozo wetu, atakayefuata sheria zetu, fala khawfun alaihim, hatakuwa ni mwenye kuhuzunika, hatakuwa ni mwenye hofu katika maisha ya dunia, wala hatahuzunika. Lakini kinyume chake Mungu anasema waman a'rada an dhikri, na atakayepuuzia mawaidha yetu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tutampa maisha ya udhalilifu duniani. Ahbabi Rasulillah, na kuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya nafsi hizi tatu. Sasa ma ijlatuha, ni nini dawa ya nafsi?